Tutashughulika na milinganyo au mlinganyo ambao usio sawa. Mlinganyo usio sawa. Hiyo ni Kiswahili sanifu. Hapa wacha tusome kidogo kuhusu nukuu ya kipindi. Tukiongea kuhusu nukuu ya kipindi, tuseme tumeambiwa x iko zaidi ya au iko na usawa na a. Tunaweza iandika aje kwa mstari ya laini, kwa mstari ya nambari? Tunaweza andika hivi, tunaweza chora mstari ya nambari, alafu tuseme a ni hapa, a ni kama nambari, alafu tutaweka, wacha ni badilisha hapa. X iko zaidi ya au iko na usawa na a. Kwa hivyo a itakuwa ni iko zaidi ya na iko na usawa na a. Kwa hivyo inakaa hivi. Hii inajulikana kama nukuu ya kipindi. Kwa hivyo hapa tutaandika a na hii alama. Haya, wacha niwape mfano ingine, wacha tuongee kuhusu mfano ingine. Haya, x iko zaidi ya a. Tuseme hapa haina usawa na, haina alama ya usawa na tuseme a iko hapa, a ni hapa. A, tutafanya nini? Tutachora ikiwa hivi. Tutachora ikiwa hivi. Kwa nini hapa tuliweka rangi kwa yote, hapa hatujaweka rangi kwa yote? Kwa sababu hii iko na usawa na, hii haina usawa na. Kwa hivyo unachora duara, napeleka hivi. Hii ni a, bado zinafanana. Haya, tuseme tubadilishe kitu kimoja hapa. Tuseme kuna e iko chini ya au iko sawa na, iko pungufu kuliko au iko sawa na a. Tutachora laini tena, tuseme a iko hapa. Tutachora hivi hivi. Wacha nitumie rangi tofauti. Haya, kwa hivyo hapa itakuwa ni hasi e a. Tutasoma zaidi kuhusu hizi baadaye. Haya, x iko chini ya a. A. Haya, hapa tutatumia rangi tena. Kwa hivyo hapa tutachora duara, hatutachora kitu ambacho kiko na e, alafu tuweke duara. Haifai kuwa kubwa hivi, nafaa tu kwa ndogo, hasi e, a. Alafu kwa ya mwisho tuseme umeambiwa x iko chini ya 2 au x iko zaidi ya 4. Utachora mstari ya nambari, uandike 2 4. Tuseme 2 na 4 iko hapa, 3 iko mahali hapa. Utachora hivi hivi, alafu hivi hivi. Wacha tufanye sasa mifano, wacha tufanye mifano. Haya, hapa tunaambiwa chora mstari Ya nambari, andika nukuu ya kipindi. Tuseme hapa tuko na x iko zaidi ya hasi 3. Tutachora hivi. Kuna sufuri mahali hapa, kuna tuseme hasi 3. Iko zaidi ya hasi 3. Haina alama ya usawa na, kwa hivyo tutachora hivyo. Tuweke hivi. Na tumemalizana. X iko pungufu kuliko hasi 2 juu ya 5, na x iko pungufu kuliko au iko na usawa na hasi 2 juu ya 5. Kwa hivyo utachora laini hapa sufuri na kadhalika, moja iko mahali hapa, tuseme 2 juu ya 5. Iko pungufu kuliko hii. Na iko na usawa na. Kwa hivyo tunachora yote. Alafu aya, 3, x iko zaidi ya hasi 1.2. Aya, tutaweka hasi 1.2 hapa, iko zaidi ya, kwa hivyo tutachora duara. Ingekuwa zaidi ya au iko na usawa na, tungechora hivi. Ikiwa tu ni zaidi ya au pungufu kuliko, tunachora hivi. 4, x iko pungufu kuliko hasi 4.3. Inakaa hivyo. Aya, 5, x iko pungufu kuliko sufuri. Sufuri iko hapa, pungufu kuliko sufuri, sio sawa na. Aya, 6, x iko zaidi ya au iko na usawa na 1. 1 tuseme iko hapa, utachora hivi. Aya, 7, x iko pungufu kuliko 7 juu ya 8. Aya, 7 juu ya 8. Aya, na ni hivyo. Tunaambiwa suluhisha milinganyo zisio sawa. Hapa kuna x ongeza 9 iko zaidi ya hasi 65. Kwa hivyo utaandika x ongeza 9 toa 9 ubakishe hii alama, iko zaidi ya hasi 65 toa 9. X iko zaidi ya hasi 74. Na tumesuluhisha, ni hivyo, rahisi sana. Inafanana na alama ya usawa, ni vile tu hizi zinaweza badilika. Wacha tuendelee. Tufanye mifano kadhaa. Y toa 14 iko pungufu kuliko au iko sawa na 10. 10 ongeza 14. Nimepeleka upande huu bila kuongeza na kutoa, lakini unaweza andika hivi.
Kwanza. Haya, rahisi sana, tumesha suluhisha. Haya, 3 z ongeza 59 iko zaidi ya au iko na usawa na hasi 80. Ongeza 59 toa 59, hasi 80 toa 59. Z iko zaidi ya au iko na usawa na 139. Ndio, jibu liko sahihi. Hiyo ndio jibu. Haya, 4 a toa 1 juu ya 5 iko pungufu kuliko 5 juu ya 9. A toa 1 juu ya 5 ongeza 1 juu ya 5, 5 juu ya 9 ongeza 1 juu ya 5. Kwa hivyo a iko pungufu kuliko 45 ongeza 45. A iko pungufu kuliko 34 juu ya 45. 5 b ongeza 7 juu ya 11 iko zaidi ya hasi 1 juu ya 2. B ongeza 7 juu ya 11, toa 7 juu ya 11 iko zaidi ya hasi 1 juu ya 2, toa 7 juu ya 11. Kwa hivyo b iko zaidi ya, tubadilishe hii iwe 22, zidisha na 11, tumezidisha na 11, zidisha na 2, zidisha na 2. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 11 toa 14 juu ya 22. B iko zaidi ya, hii inafaa kwa alama ya zaidi, hasi 25 juu ya 22. Hii ndio jibu. Hapa tunafaa kusuluhisha milinganyo zisizo sawa kutumia kuzidisha na kugawa. Haya, hapa kuna 4 juu ya 5 ma iko zaidi ya au iko na usawa na 24. Zidisha 5 juu ya 4, zidisha 5 juu ya 4. 1, 6. Ma iko zaidi ya au iko na usawa na 30. 2. 2 iko zaidi ya 1 juu ya 9. Haya, zidisha 9 juu ya 1, zidisha 9 juu ya 1. Haya, itakuwa ni nini? 18 iko zaidi ya pa. Haya, ikiwa hivi jibu ni sahihi, lakini unafaa kuibadilisha. Utaibadilisha aje? Utaandika pa iko zaidi ya 18. Unafaa kuandika herufi ikiwa upande huu. Kwa hivyo hii ndio jibu. Haya, 3 hasi 3 juu ya 8 j iko zaidi ya 36. Haya, hasi 3 juu ya 8 zidisha hasi 8 juu ya 3 j. Tukizidisha na namba hasi, nini huwa inafanyika? Alama inabadilika. 36 zidisha hasi 8 juu ya 3. Kwa hivyo hii iko pungufu kuliko 12 hasi 96. Hii ndio jibu. 4 7 iko pungufu kuliko au iko na usawa na k juu ya hasi 2. Haya, tena hapa tunahitajika kubadilisha alama kwa sababu kuna hasi ambayo inafaa kutoka upande huu. Zidisha na hasi 2, zidisha na hasi 2, itabadilika iwe iwe hasi 14 iko pungufu au iko na usawa na k. Haya, kwa hivyo sasa tena pia hii haiwezi baki upande huu, kwa hivyo tunabadilisha tena k iko zaidi ya au iko na usawa na hasi 14. Haya, 5. 5 juu ya 6 na iko chini au iko pungufu kuliko hasi 25. 6 juu ya 5, hasi 6 juu ya 5. Gawa na 5 1, gawa na 5 5. Na iko pungufu kuliko hasi 30. Haya, hapa tunafaa kusuluhisha. Kuna 3b iko zaidi ya au iko na usawa na 9b toa 54. Haya, hii nitapeleka upande huu, hii nitapeleka upande huu. Itakuwa ni 9b toa 3b 54. Alama itabaki vivi hivyo, sijazidisha na kitu na chochote. Itakuwa ni 6b 54 gawa 6 gawa 6. Kwa hivyo itakuwa ni 9 hiyo. 9 iko zaidi ya iko sawa na b. B iko chache kuliko au iko pungufu kuliko 9. Unafaa kuiandika hivi. 2 3a toa 6 11 toa a iko zaidi ya au iko na usawa na 9a toa 2 ongeza 7a 3a toa 66 ongeza 6a iko zaidi ya au iko na usawa na 9a toa 18 ongeza 7a. 3a ongeza 6a toa 66 iko zaidi ya au iko na usawa na 9a ongeza 7a. 9a. Acha niandike 9a 7a. Itakuwa ni 9a toa 66 iko zaidi ya 16a toa 18. Haya, 9a toa 16a iko zaidi ya 66 toa 18. Haya, hasi 7a iko zaidi ya 5 peleka 1 8 4 48. Gawa na hasi 7, gawa na hasi 7. Kwa hivyo a itakuwa pungufu kuliko 48 juu ya 7. Alama inafaa kubadilika. Kama nimekosea, mnaweza angalia kwa kitabu. Lakini sijakosea. Sidhani nimekosea. 1 juu ya 9 z toa 3 juu ya 4 z iko zaidi ya 7 juu ya 12 z toa 6. Haya, tutafanya hizi zote zifanane kwanza. Itakuwa ni nini? Hapa kuna 2 2. Hapa hii ni 4, itakuwa ni 2 2. 12, 2 6 2 3 9 3 3. Kwa hivyo ni 4, 12, 9, 4 ni 2 2, 2 2 3, alafu hapa 3 3. 2 zidisha 2 zidisha 3 zidisha 3. 4 zidisha 9. Itakuwa ni 36. Haya, kwa hivyo hii inafaa kuandikwa hivyo tena. Inafaa kuandikwa 1 juu ya 9 z toa 3 juu ya 4 z iko zaidi ya 7 juu ya 12 z toa 6. Haya, 36 z toa 36. Zidisha na 4, zidisha na 4, zidisha na 4, zidisha na 9, zidisha na 9, zidisha na 3, zidisha na 3. Aya, hasi 23 juu ya 36 z iko zaidi ya 21 juu ya 36 z toa 6. Tuandike tena, tupeleke 6 upande huu. 6 iko zaidi ya 21 juu ya 36 z ongeza 23 juu ya 36 z. Itakuwa ni 44 juu ya 36 z 6. Haya, kwa muundo rahisi, gawa na 2 21, gawa na 2 18, gawa na 3 7, gawa na 3 6. Haya, ni 6 iko zaidi ya 7 juu ya 6 z. Zidisha 6 juu ya 7. Zidisha 6 juu ya 7. Haya, kwa hivyo hapa 36 juu ya 7 iko zaidi ya z. Kwa hivyo z iko pungufu kuliko 36 juu ya 7. Hii ndio jibu. Haya, 4 5 juu ya 8 y toa 1 juu ya 4 y toa 6 iko chache kuliko au iko pungufu kuliko na iko sawa na 1 juu ya 2 40. Haya, tuandike 5 juu ya 8 y toa 1 juu ya 4 y. Haya, ongeza 3 juu ya 2. Kwa sababu ni 6 juu ya 4. Na hii alama inabadilika iwe kuongeza, iko chache au pungufu kuliko 1 juu ya 2 y ongeza 20. Haya, hapa nambari gani itatumika? 8. Badilisha zote ziwe 8, 5 juu ya 8 y. Badilisha asili zote ziwe 8, 8 2 y ongeza 8, tumezidisha na 4, zidisha hii ya juu na 4. Tumezidisha na 2, zidisha ya juu na 2. Zidisha na 4 hapa juu itakuwa ni nini? Itakuwa ni 12. Lakini hii haitakikani. Haitakikani, nimekosea. Lakini hakuna shida. Ndaiacha ikiwa 3 juu ya 2. Hii haitakikani kwa sababu hii itaenda na hii. Hapa ni 4 juu ya 8 y. Haya, 5 juu ya 8 y, toa 2 juu ya 8 y, toa 4 juu ya 8 y, iko chache au pungufu kuliko 20, toa 3 juu ya 2. Itakuwa ni hasi hasi 1 juu ya 8 y, iko chache au pungufu kuliko hii toa hii. Itakuwa ni 40 juu ya 2. Itakuwa ni 37 juu ya 2. Haya, tunazidisha na namba hasi, zidisha na namba hasi 4. Itabadilisha hii alama iwe y ni zaidi kuliko au iko na sawa na 8 peleka 2 juu 1 4 hasi 1 4 8. Na hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapa.